Mwanamke mwenye akaunti ya TikTok anayeposti mambo haya matano, fahamu anavuliwa chupi na wanaume, au naweza nikasema ni malaya wa kisirisiri kuliko wale wanawake ambao wanajiuza uwanja wa fisi. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo mwanamke akiwa anayaposti katika akaunti ya TikTok ni mambo ambayo yanathibitisha kwamba huyo mwanamke anavuliwa chupi na wanaume tofauti tofauti. Na ni vyema zaidi kutambua kwamba hulka ya mwanaume au asili ya mwanaume, tamaa ya mwili ndio kipaumbele chake. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ametengeneza mazingira ya kuwa karibu na wanaume kupitia mitandao ya kijamii hususan TikTok ni mojawapo ya chakula kwa wanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo matano yanadhihirisha kwamba mwanamke akiwa anayaposti yanadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni mwanamke ambaye ni chakula cha wanaume. Jambo la kwanza ambalo mwanamke akiwa analiposti ni jambo ambalo mwanamke anajiposti akiwa anaonyesha makalio yake. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha mwanamke huyo kwamba ni chakula cha wanaume. Na pia jambo la pili, anajiposti akiwa anajibebisha katika video zake. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni chakula cha wanaume. Na pia jambo la tatu, mwanamke anayejiposti akiwa amevaa nguo za nusu utupu. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni chakula cha wanaume. Na pia jambo la nne ni mwanamke anajiposti akiwa anawashobokea au anajishobokesha kwa watu ambao ni maarufu. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni chakula cha wanaume. Na pia jambo lingine la mwisho ambalo mwanamke akiwa anajiposti basi linadhihirisha kwamba ni chakula cha mwanaume. Mwanamke anayejiposti akiwa anakata mauno ambayo yanadhihirisha wazi kwamba ni mauno ambayo ni ya kuhamasisha mambo ya ngono. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni chakula cha wanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba mwanamke yote mwenye akaunti ya TikTok akiwa anaposti mambo haya matano ambayo nimeweza kuyataja ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba yeye ni chakula cha wanaume. Ukifungua DM zake sio jambo la kushangaza kukuta ameliwa na wanaume kwa ajili ya 20,000 au zaidi ya hiyo hela. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo yanadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni chakula cha mwanaume ikiwa na yaposti katika mitandao ya kijamii hususan TikTok. Kama unahitaji kuweza kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.